Nikipewa hiyo V8 nitaenda kuisimamisha kama kesi. Ndio sasa hata Sunday sitaenda kanisa. Ndio nikaenda nikaonyesha wenzangu vile nimebarikiwa. Sasa hata ni mimi nitawika pale chupa mapombe inakanyaga kwa kireti pale, manyama ni mimi nitaitisha. Bwana asifiwe. Ndio naye James anasema, ndio naye anasema, ndio anasema naye zingine tunaomba lakini hatupewi. Nani aliandika hiyo kitabu? Ni nani huyu James?
Yakobo.
Ni Yakobo. Ndio anasema tunaitisha lakini ilikuwa barua ya nani ndio nauliza? Ni
Paulo.
ya Paulo ama ni ya nani?
Acha tuone.
Na lazima mkaage mkiandika. Waraka wa Yohana. Kuna waraka wa Yohana, kuna barua ya Paulo.
Imeandikwa tu, imeandikwa Epistle of James. Imeandikwa the Epistle of James.
Bishop James.
Ni James anaandika.
Ni James mwenyewe ameiandika. Ati tunaomba lakini hatupewi. Kwa sababu gani? Tukipewa hatuwezi kutukuza Mungu wetu na hizo mali tumepewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimepewa lakini maskini akifika kwa ndio nimeweza kuweka geti kubwa ndio maskini wasiingie kwangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wengi tuko hivyo siku ya leo.
Amen.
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 Ama sio kweli?
Kweli.
Kwa hivyo ndivyo naona anasema tunaomba lakini hatupewi. Kwa sababu nikipewa ndio nimekuwa mkali. Nikipewa ndio nimekosahau na Mungu wangu. Hata kanisa sasa sitakuwa nikienda, ama naenda 1 hour natoka. Na ukiniuliza naenda wapi siwezi nikakwambia. Nilikuwa na jukumu kwa kanisa, niliacha. Ndio nimeona sasa every Sunday lazima nikaone mama, lazima nikaende nikaone mother in law, lazima nikaende sijui alikuwa kwenye Nyandarua. Bwana asifiwe. Wacheni tuachane nayo, ndio tupewe, tuombe na tupewe, tuonyeshe Mungu. Ukitubariki tutairudisha kwa nyumba yako. Ukitubariki tutasimama kwenye pengo la kazi yako. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo lazima tuchukue hiyo jukumu. Lazima tuangalie, lazima tuone mahali tunakosea Mungu. Lazima turudi kwa utakatifu. Lazima tukae kwa utakatifu. Lazima tukae na imani. Bwana asifiwe. Faith. Lazima tuwe na faith. Lazima tuwe na matumaini kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Wengine tunatumainia Mungu nusu.
Amen.
Nikiamuka nitaenda kwa evangelist nikakope. Bwana asifiwe. Lakini nikienda nikose ndio nitaanza kuambia Mungu, Ngai ndeithie. Mungu si nibariki tu nione. Si nibariki tu nione hiyo 5,000. Lakini mwanzo si ningetumainia Mungu kwanza. Hata ikiwa evangelist alikuwa nazo akaninyima, ningetumainia Mungu, nimwambie Mungu nataka unibariki na 5,000, kuna mahali nahitajika na ni wewe matumaini yangu. Hata nichukue jukumu ya kuenda kwa evangelist, hataweza kuninyima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu atasikia msukumo wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo atanikopesa. Bwana asifiwe. Ama atanibariki nacho. Lakini kwa nikiamuka nikitembea tu na sitafikiria vile matumaini niliweka kwake, niliweka kwa mwanadamu, nitaikosa. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa na 100,000 amelalia, ataninyima. Kwa sababu atakosesha hiyo upendo. Kwa sababu gani? Niliweka matumaini kwa mwanadamu, nikakosa kuweka matumaini kwa Bwana.
Mwanadamu.
Ndio naonaga sometimes tunakosa. Praise God. Tunakosa kwa kuweka matumaini yetu kwa mwanadamu. Naweka matumaini kwa my brother. Ati my brother ni tajiri. Hata nitaenda utaenda utashangaa akikwambia hana. Utashangaa sana kwa sababu hata yeye akiwa ako nazo hatapewa aweke pale. Kuna biashara anafanya nazo, unaweza kuta amelipa mizigo hana. Bwana asifiwe. Lakini wewe utaona kama amekunyima. Lakini Mungu ndiye analeta hii githigithanio yote inaletwa na Jehova, kwa sababu wewe ulitumaini your brother, hukutumainia Jehova. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tujiangalie, ni vizuri tuangalie misingi yetu ikitikiswa. Ukiona magonjwa kwa nyumba, kuna misingi inatikiswa. Kuna mahali, kuna hatua Mungu anataka kukupeleka mbele, lakini naye shetani amekuja kutikisa misingi ya, anataka Ndio ile ndio nini, baraka za Mungu isikifika ikute already umetikiswa, already umedhoofika kwa roho, umeinama moyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata magonjwa ingine tunakutana naye sisi tunaamini tunakutana naye ikiwa ni shetani amekuja kutikisa misingi, na ndio Daudi anauliza, nayo misingi ya mwenye haki ikitikiswa atafanya nini?
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata magonjwa ikuje, ni misingi ya mwenye haki inatikiswa. Omba. Bwana asifiwe. Endelea na kuomba kwa sababu Mungu anakuja, ako kwa njia, anakuja. Pengine ni vile tunaambiwa dhahabu nzuri hupitisiwa kwa moto, pengine unapitisiwa kwa huo moto wa magonjwa ndio utokelezee ng'ambo ile ingine. Hujui kutoka hapo, hujui ni nini kitatendeka mbele yako. Bwana asifiwe. Na kwa sababu dhabihu lazima, dhahabu nzuri lazima ipitisiwe kwa moto. Pengine umepitisiwa hapo kwa hiyo magonjwa, watoto wote, ama kwa biashara. Wewe ukiangalia unaona kushindwa, unaona biashara imeisha. Bwana asifiwe. Kuna wakati moja kulikuwa kumenyesha sana, nikaendea viazi, na kuna watu nilikuwa najua hao nilikuwa nao double sure hawezi wakanifanya vibaya, lakini nakwambia niliendea viazi kufika tu hivi kusileta, nilikuwa napika chips wakati huo, kusileta tu hivi, stima ikapotea, sijui wiki moja, sijui kama ni wiki moja ilipotea, na ikakuja tukaanza kusonga vizuri, tukasonga kama ndoo, kuenda kumwaga ile viazi nikakuta imeoza. Hey. Hebu hiyo gunia, na unajua ni ile gunia ya makonge ya kitambo, tulikuwa tunatoa ndoo 12, nilitoa ndoo 3 ndizo zilikuwa mzuri. Hizi zingine zote zilikuwa zimeoza, na hizi ndoo 3 hata hizo ziko na kuosaosa ni kukatakata. Tukasisia na kwa sababu tulikuwa tunakuliwa ndoo zaidi ya 3, nakumbuka hata soso wakati huo alikuwa, tukasitoa maganda, kumalizana nazo tukasiweka kwa maji ndio tuanze kuzikatakata tupike, na kwa pia stima ikapotea. Tukaigoja, tukaigoja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kwa pia kwa hiyo gunia, na ilikuwa 1500, hakukufika hata siku moja ya hiyo gunia, kwa sababu hata hii ilibidi tumwage, kwa sababu siku ya pili ilianza hata kunuka, kwa sababu ingine ilikuwa na kufanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Ilikuwa imeanza kufikiwa, lakini kama ingekunuka saa hiyo haikuwa na si ile gunia yote tukaweka kwa, tukapatia watu wa nguruwe. Bwana asifiwe. Na watu wa ng'ombe walikuwa wanachukua majani. Hiyo ni misingi inatikiswa. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo misingi ya mwenye haki ilitikiswa, inatikiswa. Utafanya nini? Sasa ni hoteli ningefunga kwa sababu imeenda. Si kufunga, si ukufa moyo. Niligojea tu stima ikuje, nikaenda na kutoka hapo hoteli ikainuka. Bwana asifiwe. Kutoka hapo hoteli ikainuka. Biashara zingine unaweza ona imefinyika ama umefika kiwango umefinyika, sasa uko mwisho. Unaambia Mungu sasa vile unataka na mimi. Mimi nimefika mwisho, yangu nimefika mwisho. Saa hiyo umefika mwisho, ndio Mungu huingilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hufanya kazi, ndio naye hufika anaanza sasa kukutembeza. Bwana asifiwe. Wewe ulikuwa umefika mwisho, lakini naye ndio mwanzo wake. Kwa sababu nimesema tukianza solution zetu zote zote za maisha yetu iko na Mungu. Mawazo ya mwanadamu hufika mwisho, lakini ya Mungu haifiki mwisho. Yako ndio hufika mwisho, wewe ndio hufika mwisho. Solution unajaribu kutafuta solution ya shida ulioko naye, unaona huna, umeshindwa na kutatua, unakaa sasa unangoja, unasema sasa kile kitanikula kinikule, nimeshindwa ni ya kuacha na ya kubeba. Bwana asifiwe. Naye anaingia, akiingia ako na solution. Praise God. Mawazo yake haifiki mwisho kama yetu. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo wakati unaona mambo zingine unapitia, chunga, kwa sababu ni misingi ya mtu, ya yule ameamini inatikiswa, na sio Mungu anatikisa, ni shetani anakutikisa. Ndio ukufe moyo, usahau kuna matumaini mbele yako. Bwana asifiwe. Ukisahau uko na matumaini, sasa naye mwenye matumaini akifika kwako akute wewe uko Umeinama, utaendaje? Pengine malaika wa spirit alikuwa ametumwa. Kwa hivyo akikuta umelala, ataenda to the next. Bwana asifiwe. Sasa wewe utashinda hapo ukisema ulienda. Na mimi sometimes nashangaaka, lakini ni kwangu. Naonaga kama vile kamuti kanaendaga. Naonaga kama vile ndivyo Mungu anaendaga. Kwa hivyo akikupita, ukipitwa na kale kamuti, haka kamuti hakawezi ikiwa saa 9 ukarudishe nyuma kaseme ni saa 8. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukishindwa hako kamuti kakiruka kameruka. Mimi naye kwa Mungu naonaga ni kama the same same. Kwa hivyo ukipitwa sauri yako, kwa sababu utagojea mpaka kako kamuti kafanya nini?
Fikie.
Karoro mpaka kakufikie tena. Mahali kaliacha moja mpaka katafika wapi? Hapo. Ndio naonaga tunaambiwa kaeni vizuri ukitaka kubarikiwa, wacha kujichanganya wewe mwenyewe. Simama imara. Kaa kama vile nasemaga kale kabiru kakiachiliwa, kabiru kakiachiliwa kale kanapima ukuta nini kwa ukuta. Vile kaliachiliwa mwenye huu ukuta alijenga, vile alikaweka hata saa hii akikuja, vile aliacha hii laini ndio atakuta. Na wewe wacha ukae hivyo. Mungu akikuja akiweka kale ako kakitu akaachilie, vile alikupima saa 6 ya usiku, akuje saa 8 ya jioni, saa 8 ya dhuhuri, akuje akaweke, wacha akasome the same same kile vile kalisoma usiku. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Lakini sisi tunakaa tukijichanganya changanya, tunataka baraka, tunataka na tunatoka nje. Mimi nashangaa kuona mtu anacheza na shetani. Shetani si mtoto na si wa kuchezewa. Hata mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani. Wewe hujielewi na hujui ni nani. Kwa sababu kuna mtumishi mmoja alihubiri akasema, shetani ukimpe kamshumari kadogo, umwambie weka bagi yako hapo, ndio utashangaa within a 1 hour ufundo ule utajaa kwa nyumba mzima, na ulimpatia kamsumari kamoja tu aweke bagi yake hapo ama aweke kakamba yake hapo, lakini ile ufundo utajaa kwa hiyo nyumba utashangaa, na ni kamoja tu umempatia kamsumari kamoja tu. Kwa hivyo lazima tujichunge, lazima tukue tunataka baraka za Mungu, lazima tukae kama vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Lazima tukae na utakatifu, lazima tukae na upendo, lazima tumuamini, lazima tumtumainie. Bwana asifiwe, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anataka.
Amen.
Praise God.
Amina.
Lakini huwezi ukaweka mguu nje moja na moja iko ndani, haiwezekani. Bwana asifiwe. Utamuita hautamuona, lakini ukikaa kama vile anataka utasagaa, kwa sababu hautakosa. Hakuna hata siku moja utakosa. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tuangalie, tujielewe, tujue mambo zingine ikitukuta, wacha kuuliza ni nini kimeendelea, kunaendaje. Juu kumbuka misingi ya watakatifu, ya walio wenye haki ikitikiswa, utafanya nini? Endelea na maombi. Wakulia vile minjili iliibiwa dunia mzima na ikaenda. Misingi ya walioamini ikitikiswa, utafanya nini? Utafanya nini? Utaambia huyo Mungu hautamtumikia tena? Utamwambia nikikukwasa saa hii nikukwase. Sasa wewe utarusha mkono useme huyu Mungu simjui, hata sijui ni Mungu aina gani, nimekwaswa na evangelist, nitamtumikia namna gani? Sasa Mungu haukuwa kwa hiyo, hiyo ni yangu na evangelist. Bwana asifiwe. Sasa Mungu umeenda kumwambia hautamtumikia kwa nini? Na yeye hakuna mahali amekukwasa. Yeye anakuangalia mtoto, ni nini mnaniuliza? Ni nini unaniuliza? Kwa sababu mimi hakuna kitu nimekufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni misingi kwingine ni misingi. Misingi lazima itikiswe, na ikikosa kutikiswa hautakuwa na imani. Ikikosa kutikiswa hautakuwa hadi kwa safari. Bwana asifiwe.
Amen.
No nginya wihande rugendo-inĩ. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima uwe gangari kwa safari. Kwa hivyo lazima ukutane na hiyo mikiki na mikaka, ndio nasikiaga wakiita. Bwana asifiwe. Lazima ukutane na hiyo, wengine wanaiita changamoto. Lazima ukutane nacho. Hiyo hiyo misingi Inatikiswa. Unajikuta unakuta ulikuwa unaweza kujilipia 2 bedroom or 3 bedroom or 1 bedroom, unajikuta kwa nyumba ya mabati. Usiseme huyu hakuna Mungu, usimkasirikie. Ni misingi, wewe ndiye ujielewi, ni misingi ya mwenye haki inatikiswa, na kile kinatakikana hapo ni kurudi kwa magoti, niombe Mungu wangu na najua atanisikia. Na ndio nani anaitwaje? Na ndio huyu mtu nampenda sana, anaitwa Mika. Mika 7:7 akasemaje? Therefore I will look to the Lord, I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndivyo anasema ati therefore
I will look
I will look to the Lord.
Lord
I will wait for the God of my salvation.
for God salvation.
My God will hear me.
God will hear me.
Na ukiteremka hapo chini naona hata vile anasema Mika. Anasema hata kama nikiwa kwa nini? Mika 7.
Kwa giza.
Mika 7. Anasema aje hapo chini? Acha nifike.
Mungu ataishi kuamini.
Tusome hapo 9. Ni 8 ama ni 9? Ehe, 7 anasema aje? Usifurahie msiba wangu, adui yangu, ikawa nimeanguka nitainuka, japo ninaketi gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Bwana asifiwe. Huyo ni Mika. Jipe. Bwana asifiwe. Jifunze na Mika. Anasema hata kama adui watamchekelea akiwa kwenye giza, anaambia adui, usinichekelee kwa sababu nimeanguka, usinichekelee kwa sababu niko kwa giza. Mungu wangu ataniletea nuru, ataniletea mwangaza. Bwana asifiwe. Na ndio kwanza hapo sasa amesema yeye anategemea nani? Mungu. Atamuita na anajua ndiye mwenye wokovu wake, kwa hivyo atamuokoa kwenye mashida ako naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe tegemea Mungu wako, kwa sababu atakuokoa kwenye mashida uliyoko naye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii dunia tuko saa hii sio ya mchezo, si kama hapo nyuma. Kuna mashida mingi, kuna mashida mingi inakuja, kuna magonjwa ya aina, na kwa sababu hii imetabiriwa, ukiangalia kwa Isaya, ukiangalia kwa akina nani, imetabiriwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio hii imeanza kutimia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tusimame, lazima wewe hujuani na Mungu, lazima utafute Mungu wako, lazima urudi kwa njia za utakatifu, lazima urudi kwa Mungu, kwa sababu ule ako nje ya Mungu ako na shida.
Amen.
Bwana asifiwe. Ule hajuani na Mungu ako na shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ilitabiriwa nyakati za mwisho kutakuwa na mashida mingi sana. Ndio hii unaona, na ndio naona hata economy unasikia.